Anasema, tutaenda haraka haraka, naomba uwe makini sana. Anasema baraka ya kwanza ya mwanadamu ni familia yake. Baraka ya kwanza ya mwanadamu ni nini? Ni nini? Ni familia yake. Ukiona mtu ametafuta mtoto miaka mingi apate, maana yake adui amedili na eneo la familia. Hatakiwi kuwa na familia yake. Kuna kitu unaelewa? Kuna kitu unaelewa? Hivi ukiolewa sehemu alafu hauna uwezo wa kuzaa, hapo kuna ndoa? Hapo kuna ndoa? Hapo tayari imeshaharibiwa. Kwa ukikosa watoto, maanake adui amedhibiti eneo lako la baraka. Ndio maana akasema baraka ya kwanza ya mwanadamu ni familia yake, yaani ni watoto wake. Ndio maana Mungu alipoumba mwanamke na mwanaume, baraka ya kwanza aliwabariki, aliwaambia mkazae na mkaongezeke. Ni hatua ya kwanza ya mwanadamu. Ndio maana kwenye somo la ndoa nilisema nitawashangaa sana wanaosema nitaishi mwenyewe mpaka kufa kwangu. Kwanza usingo mama ni raha au usingo baba ni raha, pepo mchafu wewe. Haleluya. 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 Hakuna hiyo kitu. Baraka ya kwanza ya mwanadamu ni eneo la familia. Adui akikukamata kwenye eneo la familia, amekuathiri kwenye mambo mengi. Kuna mtu ananielewa? Na ndio maana leo tutaomba kama wenda wazimu. Hebu sema kama wenda wazimu. Tutaomba kama wenda wazimu. Kama kuna mahali kizazi chako kilifukiwa, kitafukuliwa watake wasitake. Kama kuna mahali watoto wako walifukiwa, watafukuliwa watake wasitake. Haleluya. Kuna mahali nguvu ya mzazi inaisha, inataka nguvu ya mtoto iweze kumtoa mzazi mahali. Bwana Yesu atusaidie. Hivi kuna kitu unaelewa? Tunazaa baadaye tupate msaada, kwa sababu hata bibi naye alikuwa binti, hata babu naye alikuwa kijana. Kuna mtu ananielewa? Na mashetani wamewekeza kushindana na eneo la familia. Roho Mtakatifu akusaidie. Hakuna kitu kinauma, wakina mama mlioko hapa, kama kumbeba mtoto miezi 9 alafu akawe mla madawa ya kulevya, akawe mwizi. Kitu kikiibiwa kijijini anaambiwa ni mtoto wa fulani. Kuna kitu unaelewa? Hakuna kitu kinauma beba mtoto miezi 9 akawe kichaa yuko mitaani anaokota makopo. Hakuna kitu kinauma kumbeba mtoto miezi 9 anakushikia fimbo au kisu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Hakuna kitu kinauma umebeba mtoto miezi 9 anasimama na wewe na kukutukana vile anavyotaka yeye. Hizo zote ni mbinu anazozitumia adui kuisambaratisha familia. Roho wa Mungu akusaidie. Wakati nikiwa pale Nganana nafanya ukombozi wa eneo la kifedha, Mungu aliniambia hebu ziangalie familia za watu hawa. Ndipo akanituma na operation hii, na ndipo tukapata kongamano linaloenda pale Kitefu. Na hii ni kwa ajili ya Arusha nzima. Haleluya. Ardhi inapokombolewa, mahali familia inapokaa, kila kitu kitaenda sawa sawa. Bwana atusaidie. Kuna watu leo wana majina mabaya, lakini yametokana na eneo la watoto wao. Roho wa Mungu akusaidie. Lakini pia hapa akasema, na ndio maana adui akitaka kuharibu maisha ya mtu anaanzia kwenye familia yake. Akitaka kuharibu maisha yako lazima aanze kuleta matatizo au madoa kwenye kizazi chako au familia yako. Namba nyingine hapa akasema adui Kupata wewe baba au asipokupata wewe mama, hutafuta penye eneo watoto walipo na kuwaingia, maana wakiwaingia watoto ile nguvu ya mzazi inaanza kushuka. Kama mama umesimama sana, baba umesimama sana, atakachokitafuta adui ataitafuta wapi familia yako ilipo, na akisha tafuta wapi familia yako ilipo, atamtafuta yule mtoto mwenye tabia nzuri unayempenda kuliko wote. Utashangaa ghafla yule mtoto amebadilika. Kwa nini wanamtafuta yule mwenye tabia nzuri? Anatafuta yule mtu ambaye atafanya vitu roho yako iumie. Roho ikishaumia, kumbuka amani imetoweka, na amani ikitoweka, amepata mlango kwenye maisha yako. Kuna kitu unaelewa? Kuna kitu unaelewa? Kwa anachokifanya adui siku zote, akishindwa kuyumbisha baba, akakuta baba amesimama vizuri, akakuta mama amesimama vizuri, ataangalia yule mtoto unayempenda. Kwa sababu mimi siwafichi, nawaambia ukweli. Una watoto wengi, lakini kuna mtoto unampenda kuliko wote, tusidanganyane. Ila huwezi kuonyesha, kwa sababu ukionyesha utatengeneza magrupu, si ndivyo? Si kuna katoto kakiguswa unahisi kama vile umeng'olewa moyo, eh? Si kuna ambao kakiguswa tu hata na kijiti tu wasikia ehe, humu kweli humu. Bwana tusaidie. Kwa atakachokifanya yeye, anahakikisha yule mtoto unayempenda sana anamwingia yeye, na atamwingia kupitia aina ya udhaifu alionao.